Watendaji wangu wote wao wakiona mradi wanaingiza mrija, anaanza kunyonya utando wa mradi, na ndio mradi haukufika hapa.
Baada ya fedha kuingizwa, tuliitwa kama ODC kwa miongozo kwamba tuunde kamati. Baada ya kuunda kamati, lakini mkurugenzi alifika hapa akasema mimi bana ndo afisa masuhuli wa wilaya, akavunja vunja kila kitu na yeye ndo akaanza kusimamia hapa, na sisi tukakaa pembeni. Sisi wanasiasa tukawa tunaambiwa hivyo.
Fedha iliyobaki ni shilingi 1359 na senti 38. Hatua za mradi: ujenzi umefikia asilimia 92. Kazi ambazo hazijakamilika ni ujenzi wa mifumo ya maji safi na maji taka.
Sijalizika na huu mradi. Bilioni 1 na milioni 45 zimepotea hivi hivi, halikubaliki. Ninamwelekeza kamanda wa TAKUKURU kuanzia sasa anza kufanya uchunguzi kwa matumizi ya fedha katika mradi huu, na yeyote atakayebainika achukuliwe hatua bila kumwangalia sura yake, bila kumwangalia umaarufu wake, bila kumwangalia cheo chake. Yoyote aliyeshiriki kuhujumu mradi huu wa kituo cha afya Salawe achukuliwe hatua haraka.